Shout out to you mwanangu kulitazama Tinga kwa sababu ndo sehemu pekee ya wewe hey man, kujive, kuvibe na nini. That's true, that's true, that's true. So tell me big stories, na kwenye big stories leo tuna Linex Sunday Mjeda. Yeah, anatufungulia front page na anasema kwamba sasa hivi yeye hana vigezo vya kuwa mume bora, japo amekuwa akiimba ngoma nyingi ambazo zinahusisha mambo ya ndoa ndoa na nini. Tunaona video kama Kwa Hela ni moja ya video ambayo anasema anatamani yani ingekuwa ndo harusi ya kweli, kwa sababu alikuwa amemzimia kiukweli yule binti ambaye amefanya naye hiyo video, but hana hivyo vigezo. So why? Ananyosha maelezo kupitia E News. Linex.
Ni kudra za Mwenyezi Mungu kuoa. Ndio maana kama hivi tuna watoto lakini hatuishi na mama zao, mama zao wanaishi na watu wengine. It's a lifestyle au vipi bwana? Si unaona kama hivi sijaimu. Si ningemuoa mamake lakini sasa haikutokea, haikuwa na sio, I can't complain kwa sababu inawezekana labda mimi ni tatizo, nilikuwa tatizo labda kwa mwenzangu tukashindwa kwenda au yeye alikuwa tatizo, vyote vinawezekana, umeelewa? Kama tulishindwa kwenda haimaanishi sasa labda maisha yasiendelee, maisha inabidi yaendelee. Yeah, that's why we here.
Kwa nini umekuwa unaoa sana kwenye TV kuliko live?
Unaumwa wewe. Kwa sababu crowd yangu, unajua crowd yangu, unajua ni watu design gani. Yaani sasa hivi kwa mfano mi ni mtu ambaye huwa kuna crowd huwa naiforce kuipata. Lakini mimi na crowd fulani ambayo straight kabisa wanaipataga watu kuanzia 40 kwenda juu, kuanzia 35, yani 30 kwenda juu. Au ni watu wangu ambao 100% huwa mimi niko nao. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo watu wa huku chini huku kuanzia 30 kushuka chini ni watu ambao mimi huwa na force kupata kutumia sanaa yangu. Kwa hiyo unaangalia kabisa ndoa ziko kuanzia 30 kwenda juu. Kwa hiyo labda au labda natamani, you never know, labda ni kitu ipo kwenye mind yangu, yani kwamba ni kitu yani I wish that I can do that, unaelewa? Lakini time haijafika, muda ukifika I will.
Time haijafika, hujapata.
Sijapata, labda inawezekana. Sasa ndio muda wenyewe. Kwa sababu si mimi nafuata maandiko, maandiko yanasema mke mwema ni atatoka kwa Mungu.
Sasa ni kitu gani kinakukwamisha wewe ukijiangalia ni lini?
Sema kwa sasa hivi sijioni kabisa kuwa mume wa mtu, niamini mimi.
Kwa nini?
I don't see myself as a husband. Yeah.
Una maana gani?
Kunayo haja ya kufanya jambo ukiwa kwenye utayari. Yeah. Ndio maana mimi sitoi michango ya harusi nowadays kwa sababu siwezi kukuchangia sasa hivi leo after one month tunakaa kwenye bar tunakunywa pombe mpaka asubuhi, nikiuza unaniambia ah, wewe acha tu, niache tu, nimekuchangia juzi kati. Unaelewa? Kwa hiyo sichangi kwa sababu watu wanafanya vitu sio kwa utayari. Wanafanya vitu kwa sababu kuna mtu kafanya kitu. Hiyo ni kitu ina cost watu wengi kwamba ah, mshikaji wangu mbona kaoa? Ah, mbona fulani kaolewa? Unaelewa ninachokwambia? Sasa ile ina cost ndoa nyingi za watu kwa sababu wanafanya vitu kwa mikumbo.
Hujioni kuwa mume wa mtu?
Bado sijioni kuwa mume wa mtu. Nikijiona hata nikijipata I will get back to you.
Kwa sasa hivi unajionaje?
Sijajipata. Yaani sijajipata, sijioni yani. Siko hata kwenye mood ya kuwa mume wa mtu. Isipokuwa nipo kwenye mood fulani ya kuwa baba tu watoto wawili watatu. Kwa mfano hapa
Ambao tayari hapa alopotea huyu eh?
hajapotea mtoto wangu atakuja, si mtoto wa kiume anapotea vipi bwana? Yeah. Hapa tukipata na kingine ka kike nini tunafunga kizazi kwanza until I marry someone. Au vipi bwana?
Kwamba unataka uongeze wa kike afu ndo.
Alafu ndo tunachekecha sasa kama wapi tunaongea. Naona kama ndo nitaanza kuwa kwenye mood ya kuwa mume wa mtu.
Lakini watu wanaona kama unajichuria vile unavooa kwenye harusi kule inapelekea
Ah, no. Ni mi nipo kwa ajili ya kufanya maisha ya watu ambao yako around me. Na ambao hayako, yani nipo kwa ajili ya muziki wangu, upo kwa ajili ya kufanya, yani kwa ajili ya maisha ya watu ambao niko nao around kwenye maisha yangu ya kila siku na ambao hata hawanikaribii kwa mpango wote. Yani si hawajai, ananionaga tu hajai hata kuni, yani hajai kutana mimi hata live hivi kimpango wote, lakini mimi ni kazi yangu ku make sure kwamba namfikia yule kimpango wote.
Zile ndoa unatamani zingekuwa really.
Ndoa moja ndo nitamani ingekuwa real. Yeah.
Kati ya zipi?
Kwani nimefanya ndoa ngapi?
Ipi?
Hivyo.
Kama mimi najua kama tatu.
Unaumwa wewe. Ambao for real kabisa nitamaniki ingekuwa real ni ile Kwa Hela. Yeah, Kwa Hela ile natamani, hey, that was, hey, ile noma sana. Kwa sababu kwanza kabisa yani wakati tuna shoot, yani ile love itokea automatically, yani mimi na yule sister du itokea automatically, tulikuwa na shoot video ikatokea tu, yani tukapendana nini nini after video. Na ndo nafikiri ndio mtu wa kwanza kwenye maisha yangu ya sanaa ambaye nisha kushoot naye video nikajikuta na start kuwa na mahusiano naye from nowhere, na tukastart mpaka tukaanza kukaa pamoja nini, tunaenda sehemu zote pamoja na nini na nini na vitu kama vile. Ndio mtu wangu wa kwanza, sijawahi kumdate vixen yoyote maisha yangu, wala sina time hiyo. Nikimalizanaga nao umeshachukua viduchu vyako unapita hivi napita hivi.
Lakini yule alikufanya ukajihisi mume wa mtu.
Yeah, kutokana na jinsi tu yani vitu vilivyoendaenda, unajua I was in love by the nilimkuwa nampenda kabisa. Yeah.
Sasa hivi tuna mwingine ambaye atatupatia baby girl au bado?
Ah, tunachekecha tu, ikitokea akitokea akutokea akichekecheka na mimi walete.
Kwani wewe hauangalii mtu wa kukuzalia mtu wangu?
Si ndio maana unaona sijazaa mkaa hapa. Hivi saizi ningetafuta chungu mwenzangu, si niko naokota mkaa hapa.